Mtazamaji wa PDK Generation, siku ya leo tumetembelea chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Kuna kitu kinaendelea hapa na tumepata bahati ya kuwa na moja ya wadau ambao ndio wanahusika na shughuli hii ambayo inaendelea hapa. Karibu, unaweza ukajitambulisha na kutueleza kwa ufupi ni nini ambacho kinaendelea hapa siku hii ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Noel Shimba, ni rais wa chama cha wanafunzi wa pharmacy Tanzania, yani TAPSA.
Naam. Okay. Okay.
Na hapa tupo kwenye maonyesho ya kwanza ya dawa, vifaa tiba na huduma mbalimbali za kiafya zinazotolewa na wataalamu wa dawa kwenye mazingira yetu, ambayo tumeipa jina la The First Pharma Expo 2023.
Okay. Okay. Kwa hiyo hili tukio linaitwa Pharma Expo.
Yes.
Mtazamaji wa PDK Generation, hichi kinachoendelea hapa kinaitwa Pharma Expo na ni tukio la kwanza ambalo ni kina nani ni chama cha wanafunzi wa famasia ndio mmelianzisha peke yenu au mmeshirikiana na kina nani?
Yes. Yeah, of course wazo hili lilizaliwa baina yetu sisi, lakini lilikuwa pia limebebwa kwa nguvu zote na chuo cha Muhimbili kupitia School of Pharmacy, Department ya Pharmacy na Pharmacy Practice chini ya Dr. Betty Maganda ambaye ndio mkuu wa department.
Okay.
Kwa hivyo kwa nasaha zake na busara zake kwa yale ambayo tulikuwa tumeshare, akaona ni vema na ni vizuri tukawa na maonesho ya haya ya dawa, vifaa tiba na huduma nyingine kuelekea siku ya mfamasia, yaani tarehe 25 mwezi wa 9 kama siku ya kimataifa ya mfamasia.
Kwa hiyo hili tukio ni mahususi kwa ajili ya kuielewesha jamii kuhusu shughuli ambazo wanafanya famasia na ni kwa ajili ya kuelekea tarehe 25 Septemba ambayo ni siku ya famasia duniani.
Kabisa. Yes. Ndio. Ndio.
Aha, okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa unaweza ukatuambia kwa ufupi katika haya mabanda ninayoyaona, mtazamaji wa PDK Generation, hapa kuna mabanda mengi kweli kweli. Sasa atakwenda kutueleza kwa kifupi haya mabanda yanahusika na nini, yanahusika na kitu gani hasa.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa ufupi unaweza ukatueleza tafadhali.
Sawa, hapa kuna mabanda ya stakeholders mbalimbali na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamejaribu kuidadavua hii taaluma yetu na kada ya pharmacy.
Okay. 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 Unaposema stakeholder maana yake ni wadau wale ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika na taaluma ya pharmacy.
Wadau. Yes. Yes. Kama unaona hapa, hili ni banda la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Department ya Pharmaceutics and Pharmacy Practice, ambao pale wafamasia wa pale na wataalamu walioko pale wenyewe wanatengeneza hizi.
Okay. Aha.
Kama unavyoona hapa ni disinfectants, kuna hand creams na kuna sanitizers ambazo ni moja ya products tunazozifanyia pale idarani.
Aha, okay. Aha.
Kwa hiyo tumezileta hapa, tunazishowcase na tunazitoa kwa wananchi.
Okay. Aha. Kwa hiyo hili banda ni la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na ni School of Pharmacy, lakini pia ni idara kwa maana department sasa ya Pharmaceutics ambayo head wake ni Dr.
Yes, department. Yeah. Yeah. Dr.
Betty Maganda ndo anasimamia hizi vitu.
Betty Maganda, ndio.
Ase, hongereni sana.
Kabisa kabisa. Asante.
Ehe, na pale tunaweza kueleza mabanda mengine kuna
Yeah, pia hapa ni mabanda ambayo sisi chama cha wanafunzi wa pharmacy TAPSA tumekuwa nayo.
Okay.
Kianza hapa mwanzo, kingine maonyesho haya yanaenda mpaka siku ya Ijumaa. Tulianza jana, leo na kesho, lakini siku ya Jumamosi tutakuwa na pharmathon, yani the walkathon and the marathon event kwa wataalamu wa dawa.
Okay. Okay. Ah.
Kwa hiyo haya yote yanatusogeza siku ya Jumamosi ambapo tutakuwa na mjumuiko wa pamoja. Tukutane sisi wadau mbalimbali, sisi wataalamu wa dawa, wananchi wa kawaida, tukutane pamoja, tusherehekee umoja wetu tukielekea siku yetu. Kwa hiyo tutakuwa na matembezi na tutakuwa na mbio, ambapo tutakuwa na mbio za kilomita 5 na kilomita 10, ambapo sasa katika hayo tumetengeneza t-shirts kama mavazi.
Aha.
Kiti yake inapatikana hapa kwenye moja ya mabanda yetu ambayo inakuwa ni kit ambayo ina t-shirt. Mtu akikimbia atapewa medali, lakini kuwa na ribbon na namba ya mtembeaji au mkimbiaji. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hapa ndo zinapatikana hizo.
Aha. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, ile Pharmathon, hii Pharmathon nimeisikia, nimeiona sana mitandaoni, iko Twitter, iko kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kushiriki sasa inabidi kama wanaweza wafike hapa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Yeah. Yeah. Waje wafike hapa watapata kits zao, ndio.
Watakuja hapa, kuna t-shirts zinauzwa.
Ndio.
Utachangia kidogo kwa ajili ya kukimbia hiyo Jumamosi.
Kidogo, yes. Kabisa kabisa. Lakini kumbuka hii pharmathon pia ya chama chetu tunaiandaa kwa sababu kila mwezi wa 9 huwa tunaanza kampeni zetu za usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Okay.
Kwa hiyo tunaitumia kama sehemu ya pamoja ya kupaza sauti kwamba apart from au mbali na mambo mengine ambayo sisi tunafanya, tunatamani jamii pia ielewe kwamba lazima kuwe na matumizi sahihi ya dawa, Kwani pasipokuwa nayo kunaweza kukawa na changamoto ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ambayo ni janga ambayo tumetamani kuitumia kampeni hii kuwa eneo la kutoa elimu. Kwa hiyo matembezi haya yatakuwa yanaanzishwa na hilo, ndio.
Aha. Okay, nashukuru sana. Sasa vipi kuhusu mabanda mengine? Tumesema hili ni la chama cha wanafunzi wa famasia.
Yes. Yeah.
Kabisa.
Hapo kwenye meza ya pili kwenye banda hili kuna meza ambapo tuna home monitoring devices. Siku hizi kuna changamoto, watu wanahitaji kupima sukari, wanahitaji kupima pressure nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukienda pale utakutana na wataalamu wanafunzi ambao watakuelezea namna ya kutumia hivi vifaa, jinsi gani ya kuvitumia kupima.
Ah, okay.
Kuna wengine wanataka kujua vipimo vya issue kama ujauzito, issue za lini anakuwa yuko fertile na vitu kama hivyo. Kwa pale unajipatia elimu hiyo, kwa nini kinafanyika.
Pale.
Pale mbele kuna personal care products. Mfamasia pia anahusika kwenye masuala ya urembo na utanashati. Kwa hiyo tutakwambia utofauti wa perfume, deodorant, ukitaka kutumia antiperspirant kutoka kwa jasho, product gani utumie.
Aha.
Kuna zile product tunaita suntan na sunscreen kutokana na ngozi ulionayo.
Okay.
Kwa hiyo tutakupa elimu na kukushauri pia jinsi gani ya kuitunza ngozi yako, jinsi gani ya kubunisha, ya kuzidi kuboresha muonekano wako.
Eh bana.
Kwa karibia pale utapata hiyo elimu.
Ah, kwa hiyo mfamasia pia anahusika kwenye utanashati na nini umesema?
Yeah. Na urembo na utanashati.
Utanashati na urembo.
Kabisa kabisa kabisa.
Eh bana.
Yeah.
Alright. Kule kwenye mabanda mengine unaweza ukaeleza tu kwa ufupi ili
Yeah, mabanda mengine ni ya wadau wengine. Kuna kampuni ziko mbalimbali ambazo tumebahatika kuwa nazo kwenye maonyesho haya.
Okay. Okay.
Pale tuna Janta, pale tuna Yebi Health, tuna Lifeline Pharmacy and Medical and Hospital Equipment Limited, tuna Generics and Specialties Limited.
Okay. Okay. Okay.
Lakini banda la kwanza kabisa kule tuna baraza la pharmacy ambao ndio walezi wa kada hii ya ufamasia.
Okay. Ah, ambao ndio wenye wasimamizi wa hii taaluma kwa Tanzania.
Yeah. Wasimamizi wa taaluma hii kabisa kabisa. Lakini pale mwanzo tuna Conway.
Aha, okay. Na vipi kuhusu chama cha famasia Tanzania? Bila shaka nao ni wadau hapa.
Kabisa. Yani tusingeweza kufika hapa bila support ya wao, chama cha wataalamu wa pharmacy Tanzania, yani kwa maana ya PST, lakini pia tuna chama cha teknolojia dawa, yani TAFATA
PST. PST. Ah, TAFATA. Kwa hiyo Pharmaceutical Society of Tanzania na ile Tanzania Pharmaceutical Pharmtech wale, okay.
Tanzania, yes, na Tanzania Pharmtex, yeah.
Okay. Kwa hiyo TAFATA na PST wako hapa, wamehusika.
Yeah. Tuna ni kati ya watu ambao bila wao nadhani tungepata changamoto kulifanya hii.
Ah, sasa
Kwa hiyo wamehusika kwa namna kubwa sana kwenye kuifanya hii iendelee.
kwa hiyo wapewe maua na wenyewe wapewe maua ya.
Maua yao yapewe mengi mengi sana.
Ah, alright.
Lakini pale kuna banda la Mega We Care, lakini pamoja na Dawa Mkononi.
Okay, unaweza ukatuelezea pale? Aha.
Hii ni kampuni ambayo yenyewe inahusika na kuzilink hizi pharmacies, lakini penyewe inatumia sana online platforms. Kwa hiyo unaweza ukaingia mtandaoni ukaagiza dawa ukatuma, na wenyewe wanafanya hiyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo wenyewe wameamua kuventure kwenye upande wa online kwenye kuprovide huduma hizi za pharmacy, ndio.
Aha.
Yeah.
Okay. Basi nakushukuru sana na mtazamaji wa PDK Generation, tutakwenda kupita kwenye baadhi ya mabanda haya.
Ndio.
Utakwenda kusikia kile ambacho kinaendelea kwenye maeneo hayo, na tutaanza hapa hapa kwenye banda hili la Chuo Kikuu cha Muhimbili, shule ya ufamasia kwenye idara ya pharmaceutics.
Ndio. Ndio. Karibuni sana na tumaini mtakuwa na wakati mwema.
Asante sana. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya.